Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza matokeo ya wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za ufundi mwaka huu. Kati ya watahiniwa 870,561 waliohitimu kujiunga na vyuo vikuu na taasisi za ufundi baada ya kufanya mtihani wa KCSE mwaka jana, 285,698 walituma maombi ya kujiunga. Watahiniwa 285,167 watajiunga na taasisi mbalimbali, huku 140,107 wakichagua kozi za shahada kwenye vyuo na 144,500 kujiunga na taasisi za ufundi. Wanafunzi 560 pia watajiunga na taasisi za mafunzo ya walimu.
9,673 applicants who qualified for degree courses from the 2022 KCSE cohort opted to be placed in TVET institutions. All the students who have been placed in the various universities, TVET institutions and the TTCs can check their placement details by sending their KCSE index numbers via SMS to the number 20842.
Zaidi ya wanafunzi 45,000 wa vyuo vikuu na wanafunzi 42,000 wa taasisi za ufundi wasiojiweza watapokea ufadhili kamili kwa njia ya fedha na mikopo chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, huku walio na uwezo wa wastani wakipata asilimia 93. Uwezo wa kulipa ada ya chuo utatathminiwa kupitia chombo maalum ambacho kitazingatia mapato ya familia ya wanafunzi na takwimu za kidemografia. Hata hivyo, wanafunzi waliojiunga miaka iliyopita wataendelea kupokea ufadhili kwa mfumo wa zamani ambao unatenga fedha kulingana na idadi ya wanafunzi waliosajiliwa na kozi walizochagua.
Fundamentally, grants, scholarships will now be awarded on a need basis, just like loans have been awarded in the past.
Mashirika ya haki ya kijamii yameutaka mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu kusitishwa, yakidai kuwa una ubaguzi na haukushirikisha umma. Machogu amesema kuwa jopo kazi lililoteuliwa kujadili marekebisho katika sekta ya elimu litatoa ripoti yake rasmi hapo kesho, likitarajiwa kupendekeza mabadiliko yatakayogusia elimu ya juu.
We are also having far-reaching recommendations in that report, which will be announced tomorrow, particularly on the number of learning areas at CBC levels.
Wanafunzi watatuma maombi ya ufadhili na mikopo kupitia tovuti ya ufadhili wa elimu ya juu kati ya tarehe 3 na tarehe 27 Agosti, huku masomo yakitarajiwa kuanza juma la kwanza la mwezi wa Septemba.
Students who require funding must make formal application through Higher Education Financing Portal, www.hef.co.ke. I therefore direct Vice Chancellors and Principals to ensure letters of admission are released by the 2nd of August 2023.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.